Okay, ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, mambo imechemka kwenye mitandao. Kuna video niliacha nikiwafanyia lakini nikasahau. Niliwaambia muogope marafiki mkaona kama nawaonea. Guys, mimi the true friend I'm having right now is only Almighty Father. That guy, he can't even never disappoint you. So hapa nataka kuachilia hii video ya Nicholas Kioko na kuna fununu mingi ambazo zinaendelea hapa kwa comments, na pia tutakuwa tunazichambua moja kwa moja tuone vile watu wanasema. So karibuni, wacha tusikize hii video kidogo before tuendelee.
Goodbye. Or should I say, shine on your way. All the opportunities that were coming our way, but it never happened. Goodbye. You were called, ukaulizwa, tusaidie namba ya fulani. You said you don't have it, yet you had it.
So guys, ukiangalia hapa this video Nicholas Kioko did it 4 days ago, na hapa amekasirika mbaya sana kwa sababu anajaribu kuwaelezea Wakenya ya kwamba kuna opportunities mingi ambazo ziliwapita. Ni mtu tu fulani alikuwa anatumwa kwa Nicholas Kioko, lakini anasema hana namba ya Nicholas Kioko. Kuna time ambayo Nicholas Kioko alikuwa mgonjwa, akaitishwa namba ya Nicholas Kioko, na huyo mtu akasema yeye hana uhusiano na Nicholas Kioko na hana hiyo namba. Leo hii Nicholas Kioko anaelezea kwa uchungu sana. Ndio maana niliwaambia marafiki wengine ni manafiki, mukaona kama ni mchezo guys, eh? I know you will never believe this, but guys, I'm a victim too. I don't trust friends. And as I said earlier, I only have one friend who is God. He can't disappoint me. Eh? Aya, tuendelee tusikie vile Nicholas Kioko anasema.
Ukapigiwa simu, ukaulizwa, how is so and so? And your reply was, achana na hao, achana na yeye, si msee mpoa. Goodbye. Today, 1st of January 2025, we say goodbye to all those opportunities. They were not meant for us. They were not meant for you. They were
Okay guys, before we go far, who do you think Nicholas Kioko is talking about?
meant for other people. So,
By the way guys, inakuanga ngumu sana yani. Yani wewe unafanyia mwenzako mabaya ukiona hata waijua, lakini at long last anakuja kujua. So guys, my question is, who do you think Nicholas Kioko is referring to? Leo hii 2025 Nicholas Kioko alijua mambo yote, akasema opportunities mingi ziliwapita kwa sababu mtu rafiki yake, the close friend. Manze hata hey. Tuendelee Nicholas.
those fake friends wenye walitukanyagia opportunities mingi. Now, let's pray for happiness, for good health, for success, right? And say goodbye to those opportunities because they were not meant for us. Bottom line, Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen. Na kile ambacho ni chako hakitakupita. Kumaanisha hizo vitu zenye zilipita Nicholas Kioko hazikukuwa zake. Great things are here. Hata Mungu alimubariki akaweza kuweka Kamba Festive na ikaweza kwenda viral, na Mungu atazidi kubariki Nicholas Kioko. So Nicholas Kioko, take it easy man. I wish you all the best.
Sasa Mungu atatuma watu wengine wenye Watakusifu, wenye watasema ukweli. I mean, I'm saying this with a lot of trust with God.
Ndio maana nakwambia Nicholas Kioko, never be afraid of losing your friends, because even a tree, it reaches a time where it loses all its leaves and then again it is sprout. Zinakuja matawi zingine fresh. Kumaanisha marafiki zako wenye waliondoka 2024 utarudishiwa wengine wenye watakuwa genuine to you. So guys, I don't want to end this video because I don't want to get emotional. Let's go straight to the comments. So hapa ukiangalia search bar ya Nicholas Kioko inakwambia Kome 254 TV. Alafu pia hapa kuna comments naona ati commentator goodbye. Aya. Kuna hii ingine inasema huku TikTok mnakuanga toxic, mnasema commentator wamekosana sababu hawakuwa birthday ya Wambo. Si walikuwa ushago kwa we are all adults, not all events one can show up. Exactly. Commentator and Nicholas Kioko search bar. Nyathira alisema si marafiki, mkadhani ni maringo. Wanaume wa Kamba ni wapeti sana. Umefanya nipate stress before listening to the end. Goodbye to them all. Goodbye toxic relationship, I've really suffered. Huyu jamaa ni muhambo sana I see. Meet him huko Kahawa Sukari. Been asking myself wapi kina Maureen Gigi na Kome. This year hatutaki fake friends. Mbona ana behave hivi? Nadhani kuna mtu amekufa. Watu wengine mnakuanga so petty. Semeni hivyo na mnasikia kuna fog inakaa mkutumada. What happened between them na kina Kome, please? I'm praying for good health in Jesus' name. Goodbye to toxic relationships. I've really cried. Goodbye to fake friends. I don't know why I usually pick this couple of Kioko and Wambo. May because I'm attracted to pure-hearted people. Your family is so humble. That's why God will keep on elevating you guys. May God grant you the desire of your hearts, Baba Rom twins and lovely Mom Ashley. Hakuna cha goodbye. So guys, what do you think? Who do you think Nicholas Kioko is referring to? Because anasema ni rafiki yake. Aya, Nyathira aliwachana na fake friend mkamtukana. Oneni sasa. Social media mko na mambo. This is a new year bwana. That's true, Kioko. I agree with you. Thank you so much for this world. So guys, I'm totally disappointed and on my case, I can't blame Kioko. Wacheni tu aongee hiyo kitu imtoke. Juu mimi sijui anaongelelea nani, but kama kuna rafiki yake alimkosea, naomba tu. Saa zingine hata huwezi elewa. Woi Kioko, unafanya ni feel kulia. Take heart my brother, binadamu ni wale wale. Wakamba mnakuanga na wivu. I said what I said. Wish you all the best, Kioko. God is the provider, no worry. Tulikutana jana Paipu, nikakugotea ukalenga, but siwezi kukulaumu, ulikuwa kwa simu. We, mambo ni mingi hapa, masaa ndio machache. This is me oh with my fake friends. Eti how do you know Nelly? Ha, wachana na huyo, ukuwa serious ni joka. We, I choose being my own friend oh. By the way guys, let me tell you something. It's good to just stay alone. Mambo ya marafiki wachaneni nayo kabisa. Some friends are just there to investigate you. Anyway, acheni niachane na hiyo story. Guys, tupatane hapo kwa comments. Mnaona huu Kioko anaongelelea nani? Nani alimkosea?